Mimi sinaitwa mzee wa kunukuu, kwa hivyo ngojea nikusomeni ukurasa wa 24 mpaka wa 26 ili tuone kwamba, kwa sababu kukhtalifiana, wanazuoni wamekhtalifiana na wanaendelea kukhtalifiana, lakini je, nini cha tunajifunza nini na tunatakiwa tufanye nini pale inapotokea ikhtilafu? Kitabu hichi kinasema gonjwa ambalo lipo sasa hivi katika ulimwengu mzima wa Kiislamu ni kwamba Waislamu hatuko pamoja. Na ukiangalia masuala yanayotufanya kukhtalifiana sio mambo ya msingi katika dini. Sote tunakubali kuwa maghrib ni rakaa tatu, alfajiri ni rakaa mbili, adhuhuri, laasiri na isha rakaa nne. Sote tunakubali Ramadhani ni siku 29 au 30. Sote tunakubali Mungu ni mmoja. Mambo yote ya msingi tuko pamoja, lakini yale mambo ya furuu, yale matawi ambayo lazima watu watatofautiana, ndio sisi tunashuhudia, tunahusudiana, tunachukiana kutumia yale mambo madogo madogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuma jeshi akasema, nendeni katika kijiji cha Bani Quraidha, lakini akawapa masharti kuwa hakikisheni asiswali hata mmoja katika nyinyi swala ya alasiri isipokuwa akaswali katika kijiji kile. Usafiri wa zamani kama mnavyojua ni wanyama kama punda au ngamia. Alasiri ikawafikia njiani, mgogoro ukaanza baina ya safu ya wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bahati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hai na alikuwa anatatua migogoro yao. Sisi tusitake kusema kuwa Mtume angekuwa hai asingetokea haya. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, lakini yuko hai pamoja na sisi kutokana na mafundisho yake. Kundi moja likasema, nyinyi hamkumuelewa Mtume, hakukusudia kuwa tusiswali alasiri mpaka tuwe tumefika huko. Hii ni lugha tu ya kumfanya mtu awahi haraka. Jamani, hii inaingia akilini au sio? Mfano, mtu anaweza kumtuma mwanawe akamwambia nenda dukani kanunulie maji na tema mate asikauke. Ni nini hikma yake? Ni kuhimiza tu kuwa mtu asichelewe, aharakishe. Halafu wakamkalisha, halafu wakakamilisha na dalili, wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo huyo katufundisha katika hadithi chungu zima kuwa swala tuswali kwa wakati wake. Isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua umbali baina ya Madina na kijiji kile, na anajua kuwa kwa vyovyote alasiri itatukuta njiani. Yeye ni mwenyeji na kutembea sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakusudia tuwahi, tusicheleweshe sala, tukasali nje ya wakati wake, wakati Allah anasema kila sala ina wakati wake maalum. Kundi la pili likasema, jamani, kumbe mnajua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayajua masafa baina Madina na kijiji kile, msitake kujifanya wanafalsafa na mnajua kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuyachukue maneno kama alivyosema Mtume, wakatoa na aya za kumtii Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, tungelikuwa mimi na wewe tushapigana ngumi zamani. Angalia sasa namna Uislamu ulivyokuwa dini ya rehma, dini ya neema. Wakasema jamani, sisi tumeelewa hivi, wacha tusali muda wa sali usije, muda wa kusali usije ukatupita. Wakasali. Kundi la pili likasema hapana, tukasalie kule kule hata kama jua litakuwa limezama. Hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kupinga. Na sisi tunapaswa ikitokea hali kama hii tuwaige masahaba. Siku ya pili, kiongozi wa viongozi, mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, rais wa manabii na mitume, mwanadamu pekee aliyekamilika katika silka hizo, na hilo wanashuhudia maadui zake kuwa huyu alikuwa mtu wa ajabu sana. Akacheka na kufurahi akasema, hakika nyote mmepata. Mwisho wa kunukuu.
Takbir!
Kitabu kizito sana, na imeonyeshwa kwamba Sheikh Kishki anaelewa kile anachokieleza, na kama tutafata hii migogoro yetu yote hii itaondoka. Amesema ikhtilafu ni mbaya kwa Uislamu na Waislamu, lakini mbona wanazuoni wetu wanakhtalifiana? Wamekhtalifiana huko nyuma, wanakhtalifiana leo, watakhtalifiana kesho. Lakini pale pale akatoa hoja kwa kufuata katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwaambia wanajeshi wake au masahaba wake, Nataka mwende kwa Bani Quraidha. Bani Quraidha ni kabila katika makabila ya Kiyahudi iliyokuwa ikileta usumbufu kwa Waislamu. Sasa Mtume aliwaagiza masahaba wake, nendeni mkawafate kule mkawakomeshe Bani Quraidha. Lakini aliwaambia nini? Aliwaambia la yusalliyanna ahadukumul asr illa fi Bani Quraidha, na asisali mmoja wenu sala ya alasiri isipokuwa kwa Bani Quraidha. Wakatoka sala ya alasiri ikawakuta njiani, wakagawika pande mbili. Wengine wakasema wakati wa sala huu tayari, wengine wakasema Mtume akatuambia tukasali kwa Bani Quraidha, hapa kwa Bani Quraidha. Wale wengine waliona wakati wa sala umeingia wakasali. Wale wengine wakasema hatusali sisi mpaka kwa Bani Quraidha. Wakenda wakasali kule kwa Bani Quraidha. Lakini walipokuja kumhadithia Mtume ikhtilafu iliyotokea baina yao, hakuwagombeza hawa wala hawa, aliwaambia nyote mmepata, kwa sababu ni jitihada. Hivyo walikuwa hawana hoja. Wale waliosali pale ambapo sio kwa Bani Quraidha walikuwa na hoja, wangeliweza kusema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, na mwenye kusema ni Mwenyezi Mungu, yuko mwingine mwenye kutia neno lake hapo? Kwa hivyo wakati wa sala alasiri umefika, umewadia, sisi tunasali. Wamepata hawajapata? Na wale waliokuwa wamekwenda kusali kule wakasema kwamba sisi tunafata maneno ya Mtume, wangelitakiwa hoja wangekosa. Wangesema tu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani hiyo, man ataa ar-rasul faqad ataa Allah, aliyemtii Mtume kamtii Mwenyezi Mungu, si tumemtii Mtume. Ndugu zanguni, kuhusu ikhtilafu iliyopo baina ya Waislamu juu ya idadi ya rakaa ya sala ya tarawih, katika kitabu chake hicho kinachoitwa Tarawih, ni ipi idadi sahihi ya sala ya tarawih, kwenye ukurasa wa 14 na 15 Sheikh Kishki amesema, sitaki nitawilishe maneno, lakini nikenda katika kunukuu mgeona namna gani, lakini muhimu ni kwamba wanazuoni wamekhtalifiana. Kuna waliosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzidisha zaidi ya rakaa kadhaa sala ya usiku ya aina yoyote ile. Kuna wengine wakasema kwamba amewahi kuzidisha japo mara chache, lakini amewahi kuzidisha. Sasa tofauti, hawa rakaa 12, hawa rakaa 20, lakini ingelikuwa ni ikhtilafu tu ya kwamba kila mmoja ana hoja zake na kategemea pale, sawa. Lakini tunagombana, tunafarikiana, tunahamana kwa sababu mimi nikasali msikiti ule bwana rakaa 20, mwingine kule sema wale bwana mara moja utaona ushaondoka rakaa 8, alafu tena na rakaa 3 za witri, hao wavivu kama nini wale. Someni kitabu hiki, ni ipi idadi sahihi ya sala ya tarawehe kutokana na khutba hizi za Sheikh Kishki, mtapata faida kubwa sana. Mimi nimesoma ndio nimekuja na hii, lakini nataka kutokana na muda, kuna kitabu kimoja hapa kimetaja hadithi 30 za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohusiana na mambo mbalimbali juu ya saumu ya Ramadhani. Ni kitabu muhimu muwe nacho, kwa sababu hii funga, ibada, sala, zote amali na ibadati katika dini ya Kiislamu si jambo la kuigaiga. Unajua mambo ya kuigaiga kama kima hawa kima kazi yao kuiga tu. Kuna bwana mmoja aliwahi kutoka anauza kofia, basi anapita katika eneo lenye miti miti, kachoka, hana mnunuzi wala nini, akaona bora ni egemee penye mti nijipumzishe.
Kofia moja akavaa, nyingine kaziwacha pale. Unajua zile kofia za tarbushi kama anavyoa mzee Small zile, ndio zile, wengine kaweka hivi na nyingine kaweka hivi, yeye kaegemea kalala. Usingizi ukamchukua. Kumbe kuna manyani matumbili katika eneo lile, wakatazama pale nini ile, wakaja wakatazama, mmoja akamwona yule mwenye kuuza kofia mwenyewe kavaa, akachukua na yeye akaivaa, na wale wenzake nao pia wakaruka ruka pale, wakachukua zile kofia wakavaa. Sasa yule anataka kunyang'anyana na hivi, yule kanyanyuka, anatazama kofia zake zote hazipo, anawaona wale kila tumbili yule nyani kavaa kofia. Lakini mtu alikuwa na bongo zuri, akafikiri sasa hawa wanapenda kuigaiga tu, hawajui hata wanafanya nini. Wale wamenichukulia kofia zangu, lakini waliponiona mimi nimevaa na wao wamevaa, sasa hivi ngoja nitazipata kofia zangu. Akachukua ile yake akafanya kelele, wale wanamtazama, akaitupilia mbali, na wao wakavua zao wakatupilia mbali. Sasa dini ya Uislamu si kuigaiga kama tumbili na nyani. Ndio maana mwenye Zubadi ambaye ameiandika fiqh ya Kiislamu kwa mashairi amesema, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kila anayefanya amal kwa kuiga tu kama suala la tumbili yule na nyani, Mungu hana haja na amali hiyo, atakurejeshea mwenyewe. Ndio akaendelea kusema katika ubeti mwingine, wa man lam ya'lamu dha falyasali wa man lam yajid mualliman falyarhali. Asiyejua jambo aulize. Kujiuliza ni nisful ilm. Ukikaa kitako bila kuuliza hutajua kitu. Kwa hivyo yeye tunaambiwa kwamba tuulize, na tusipopata wa kumuuliza pale tulipo, tugure tukahame tukatafute huko alipo huyo wa kumuuliza. Na ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, itlubul ilm walau bisin, go in search of knowledge even if you have to go far away to China to seek knowledge, go there to seek knowledge. Huu ndio Uislamu, sio kuigaiga tu. Kwa hivyo kitabu hicho insha Allah mkisoma mtaijua funga yenu vilivyo. Na kile kitabu kingine kinazungumzia juu ya ndoa, talaka na eda. Ndani ya kitabu hicho Sheikh Nuruddin Kishk anaeleza mambo mbalimbali yanayohusiana na ndoa, kama nguzo za ndoa, hukumu ya ndoa, mambo ya talaka na pia masala ya eda. Kwa mfano kwenye ukurasa wa 44 Sheikh Kishki anaelezea sehemu ambayo mwanamke anatakiwa akakalie eda ni sehemu gani? Tutizame ukurasa wa 44. Ushafungulia, asante. Anasema, ndugu Waislamu, sehemu ambayo mwanamke anatakiwa akalie eda ikiwa amefiwa na mume wake ni mle mle kwa mume wake, akae miezi 4 na siku 10. Hii inatokana na hadithi aliyopokea Imam Malik katika Al-Muwatta yake kwamba Mtume alimwambia Arba binti Malik bin Sinan alipofiwa na mumewe, kamwambia kwamba kaa hapo hapo, labda kwa dharura, ikiwa nyumba ya mume wake hakuna mtu, walikuwa wawili tu na watoto hawawezi kupata huduma zake zinazotakiwa juu yake. Kwa dharura hiyo anaruhusiwa kuchukuliwa na upande wa aina yoyote katika wakwe zake au ndugu zake yeye. Ama mwanamke ambaye aliyeachwa talaka tatu, eda yake anakwenda kukaa kwa ndugu zake, kwa sababu hakuna matumaini kwamba anaweza kurejeana na mume wake. Na mwanamke ambaye ataachwa talaka ya rejea kwamba yumo ndani ya eda, lazima akae eda hiyo katika nyumba ya mumewe. Mambo haya ni mambo mazito sana, jamii yetu inafanya sivyo ndivyo. Leo mwanamke anafiwa na mumewe ndani ya nyumba ya mumewe, anafukuzwa na wanandugu. Yapo hayapo hayo? Kumbe anatakiwa akae wapi? Nyumba ya mumewe. Na ikiwa ndani ya nyumba ile hakuna wa kutoa huduma za kumwangalia mwanamke yule siku nyingine na watoto tu, basi wale ndugu za mume walikuwa wana wajibu wa kumchukua yule wakamtunza mpaka akamaliza ida yake.
Halafu ikaja mambo ya mirathi au ndugu zake wenyewe wakamchukua na wakaweza kumtunza. Lakini si tunafanya nini? Tunakwenda kinyume cha hayo. Pili, mwanamke ambaye anaweza kwenda kukaa eda kwao ni yule ambaye amewachwa talaka tatu, kwa sababu hapa hakuna tena sababu ya kurejeana. Kwa hivyo huyu ndo anahama kabisa anakwenda zake huko. Lakini mwanamke aliyeachwa talaka moja au talaka mbili, maarufu talaka rejea, huyu anakaa nyumba ya nini? Ya mume wake pale pale, kwa sababu ndani ya eda, ndani ya hii habari ya eda mna mafunzo ndani yake. Hebu niambie, mke umemwacha na anakaa eda ndani ya nyumba yako wewe mwenyewe, na wewe unalazimika kumpa matumizi yake, chakula na mambo mengine ya nani, hata matibabu na hivi. Kama mwanamke ana akili sawa sawa, anajipamba, anajiwekea manukato, anapendeza kushinda siku ya harusi. Utamrejea umrejei? Hakuuliza eh? Amra. Huenda baada ya hayo mmo ndani Mwenyezi Mungu akaleta lake hapo. Kwa mchezo unatazama unaona lo, huyu ndio yule. Haya mambo ni ya hekima. Chukueni vitabu hivi jamani, mtapata faida kubwa ndani yake. Haya maneno kama yanasemwa tu yanaondoka, lakini kitabu, na hasa vilivyokuwa vitabu vyenyewe ni vidogo vidogo, basi vina nani. Halafu jambo la pili, kutokana na muda na hivi, ndani anazungumza suala la mwanamke kukaa eda ya kufiwa na mumewe. Imekuwa ni mateso. Kuna nguo maalum utafikiri uniform, lazima avae hizo anapokuwa yote yamesemwa huko. Anapotaka kutoka kwenda msalani tu, basi lazima kwanza kuwe na mtu ambaye anapita akiangalia na kuweka, je, hakuna. Halafu ndo anamwambia tena kwa kumna, nenda nenda. Alosema nani? Unaweza kuvaa nguo zako za aina yoyote, muhimu ziwe za stara. Kama unazovaa kawaida nyumbani kwako unavaa hizo hizo. Lakini kuna na zaidi, unaambiwa ukae kipembeni na umetengenezewa mkeka wako pale na hivi, hapana kukaa juu ya kochi wala haja. Hata hayo makalio atafanya masuguru. Yote taabu, yani tunafanya mambo kinyume na utaratibu wa Kiislamu, ni kuto kujua na kuto kuuliza. Lakini alhamdulillah, Sheikh Nuruddin na kina ndugu zetu Saumu Gwao wamefanya jambo la maana sana kutuletea vitabu hivi ambavyo tunashauri kila leo tunavizindua vyote 10, lakini kila mmoja ajaribu kuwa na library, kwa sababu sasa hivi vitabu, mimi nakumbuka wakati ninasoma bado mdogo, kulikuwa na series ya vitabu vya Kiingereza inaandikwa kila kitu made simple, English made simple, Geography made simple. Maana yake jiografia imefanywa nyepesi, rahisi. Kiingereza kimefanywa chepesi. Sheikh Nuruddin amekuja na fiqhi made simple. Maana yake fiqhi imepesishwa, imefanywa nyepesi. Maadamu ametufanyia nyepesi, jamani, tuhakikishe tunapata vitabu hivi na tuwatie moyo na kuwaombea Mungu waendeleze huu mpango waliokuja nao. Mwenyezi Mungu awawafikishe na awape maisha marefu, awaongezee elimu na waendelee kupigania Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.